Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dodoma. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Wote wanaojua kuwa leo tunafanya kitu cha tofauti, nyanyueni mkono hapa kumshukuru, kumwambia Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan asante. Tunamshukuru sana. Mheshimiwa Waziri, mimi niendelee kumshukuru Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kuna wakati unakosa maneno sahihi ya kusema juu yake kwa jinsi ambavyo mkoa wetu wa Dodoma unapokea fedha nyingi kwa sasa. Mheshimiwa Waziri, leo asubuhi tulikuwa na wewe pale Bahi, umepokea madarasa 18 ambayo umekabidhiwa. Mimi nimetoka hapo nimeenda kupokea mkandarasi ambaye anajenga visima 10 kwa kila wilaya kutoka kupitia Wizara ya Kilimo na Tume ya Umwagiliaji. Hapa natoka ni siku moja hiyo, saa hizi nakuja hapa tena kushuhudia kusaini mikataba kwa ajili ya ujenzi wa miradi mikubwa ya kimkakati kwa jiji la Dodoma. Haya mambo sio ya kawaida, ni mambo ya kushangaza, lakini Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ndiye rais anayeyafanya hayo. Mheshimiwa Samia oye! Mheshimiwa Waziri, nikushukuru sana pia wewe kwa kazi nzuri na kubwa unayoifanya. Niliposikia leo unakuja kukabidhiwa hapa, unashuhudia kusaini mikataba, mimi nikajua sasa kumekucha tena, taenda kutuuliza kila mwezi miradi imefikia wapi. Maana yake unatusimamia kwa umakini mkubwa ili kuhakikisha fedha zote ambazo Mheshimiwa Rais anazitoa zinatumika kikamilifu. Ndugu zangu, mkiona sisi tunakimbia sana kwenye miradi pamoja na juhudi zetu, lakini yuko mtu anatuuliza kila mwezi, tunaripoti kwake kumweleza kitu gani kinatokea kwenye kila mradi. Lakini Mheshimiwa Waziri, nikuhakikishie, mara ya mwisho ulipotoa tuzo za kufanya vizuri kwenye usimamizi wa miradi, utakumbuka Dodoma ilikuwa imefanya vizuri sana kwenye ukamilishaji wa miradi ya elimu. Kwa hiyo hata hii ni kuahidi kuwa tutaisimamia kwa umakini mkubwa kuhakikisha miradi hii inakamilika vizuri, ubora na wakati.